Bwana. Yaani mimi hizi ndege hizi nishazipanda sana. Mambo mrembo. Ulisawa? Naelekea wapi?
Haya maswali nenda kamuulize konda, mimi usiniulize na mawazo yangu hapa.
Yaani hizi ndege waga zinanichanganyaga, halafu hazijaandikwa vibao, yaani ndio maana waga ni vinanichanganya, ndio maana nimekuuliza.
Ah? Kwani si ushasema ushapanda ndege? Sasa vibao vya nini? Au umeambiwa idaradara?
Ah, amna, yaani mimi nishazoea kupanda zile ndege kubwa kubwa za kwenda huko Maulaya, sio hivi vidogo vidogo. Yaani hata ile ndege ile ya fast jet ile ni ya mjomba. Haka ka leo nimekabahatisha tu. Halafu hivi nauli ni shilingi ngapi? Ngoja tu nikuulize, yani dadangu nisaidie.
Haha, eti mna ndege, kwa hiyo hata nauli hujui. Yaani Wahaya kwa sifa, ndio maana sitaki kuolewa na Wahaya.
Wewe, mimi najua, sema nakuuliza tu. Halafu mimi nina hela ndefu, mimi nina hela, yani mimi si wa nchi hii. Sema tu yani hapa tu nimekuja tu kuna madili yangu huku Bukoba nilikuwa nimeenda kuyafanya. Alafu hata hii Royal Tour hii mimi ndo nimeidhamini. Sasa wewe unanichukuliaje poa? Yaani usinichukulie poa wewe.
Nyeo, eti roho ya tua, kwa hela gani ulionayo? Cheki kwanza hilo likofia, kwanza lichafu.
Wewe unanichukuliaje? Mimi nina hela, eh? Mimi kila kitu nakijua yani. Alafu ila naomba tu nisaidie. Hivi hapa tukishuka hapa tunaelekea sehemu gani? Yaani mimi ndo hapa ndo sijavijua vizuri. Unielezepo kidogo.
Punguzeni sifa Wahaya. Ha, vitu hamvijui mnajifanya machino. Sasa hujui kwamba tunashukia wapi, utajijua mwenyewe.
Da, mwanangu, hii suti ya leo imekutoa kweli mwanangu. Ah, nimekubali sana. Hapo ungeona ya jana, si ungenipigia magoti? Ah, mwanangu, magoti tena? Sasa, yani ya jana ilikuwa noma zaidi ya leo. Yani ni haraka tu, nilikuwa nawahi kazini, ndio maana iko hivi. Du, basi yaishe mwanangu.